RAMADHANI KAREEM Ya Ramadhan, RAMADHANI KAREEM Ya Ramadhan. Oh, tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi.
Njoo mpaka maskani.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Ah, ndugu yangu imekuwa bahati kidogo kukutana hapa. Kwa hiyo kuna mazungumzo kidogo nitaka tuzungumze, kwa hiyo nilikuwa naomba hata dakika 2 tu.
Unajua kuna mteja maskani pia ananisubiri, ndio niko naongea naye. Kwa nini usiniache niende, alafu tutakutana kwa muda mwingine?
Unajua pilika pilika zetu mimi na wewe kidogo zinatutofautisha, zinatuweka mbali kwenye kukutana. Kwa hiyo hapa ambapo tunapokutana ni vyema zaidi tukaongea kuliko kusubiri wakati mwingine, kwa sababu hatujui ya baadaye.
Ah, sawa, nimekuruhusu.
Sawa. Sasa mimi katika pita pita zangu kuna muda nimekutana na mwanao Sele, na katika kukutana naye sikumkuta katika mazingira mazuri. Yaani nimemkuta tu anavuta vuta bangi hadharani, aliyakuwa mwezi ni mtukufu Ramadhani. Na nikajaribu kumuita, lakini katika kumuita alionyesha bado yupo katika dimbwi la mawazo sana, mpaka nilivyomgusa akastuka. Nilipojaribu kumhoji akasema anapitia changamoto sana katika familia, na akasema shida kubwa ni wewe baba yake. Sasa tatizo ni nini?
Unajua Bushiri, katika siku ulionivunjia heshima, yani ni leo, kwa sababu huwezi kuongea maneno kama hayo. Umeelewa eh? Wewe mwenyewe unajua yule mtoto nimekaa naye hapa, lakini alipata kazi kwenda wapi? Dar es Salaam. Kafanya kazi Dar es Salaam, kafanya kazi Dar es Salaam. Kuna kitu gani alichokifanya kule? Kaenda kuungana na kundi ambaye wanajiita wenyewe panyarodi. Eh? Hivi mtoto wa mtu kabisa anajiita panyarodi? Ndo kaanza kuvuta mibange, kavuta misigara, mtoto mkabaji. Kule katoka kwa sababu gani? Wenzake wanafunga, kaona kabisa subiri ni kwa nani? Kwa dingi. Kufika hapa sasa, na hapa sisi tunafunga, mimi na mama yake, lile toto alifungi. Umeona eh? Utakuta mali navuta misigara, haya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkuta anavuta sigara, lina akili timamu? Eh?
Basi nisamee, nisamee kwa moyo mkunjufu kabisa kama nimekuvunjia heshima. Sawa. Lakini sikuwa na nia mbaya na sina nia mbaya. Lengo langu ni kujenga. Sawa. Kwa sababu mengi ambayo amenielezea, shida kubwa akasema ni wewe. Na utambue kitu kimoja. Katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, anasema ya kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Baba Sele, wewe ndo mchunga wa mwanao Selemani, wewe ndo mchunga wa mkeo, wewe ndo mchunga wa nyumba yako, wewe ndo mchunga wa familia yako kiujumla. Familia yako ikiteteleka, wewe ndo chanzo. Familia yako ikienda vizuri, wewe ndo chanzo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, sio kwamba nakutukana, hapana, lakini mabadiliko ya mwanao Selemani, nadhani wewe ndo utakuwa tatizo. Kwa hiyo bado muda unao, jaribu kubadilika, kaa na mwanao, hata nyoka tu yule. Kwa yale ambayo amenielezea kwamba makosa mengine unafanya wewe unamsingizia yeye, yameniumiza sana, nikaona hamna budi kukutafuta.
Bushiri, bado unanivunjia heshima. Mawaidha yako nimeyaelewa, lakini kuna kitu kimoja unaniuzi na bado unanikera. Unavyoniambia mimi ndio chanzo cha mwanangu mpaka kwa vile. Eh? Mimi ndio baba wa familia. Hivi nimeanza kulea mimba mpaka kajifungua, mpaka mtoto anatambaa anatembea, mpaka kafika umri ule wa kufanya kazi. Eh? Ina maana kama mimi ningemlea vibaya vibaya, mtoto angeanza kuvutia bange huku. Lakini mwanangu anatoka huku hajavuta bange hata kidogo. Alivyotoka Dar es Salaam kuja hapa, hata mamake alikuwa anashangaa. Eh?
Huko ndo kakutana na makundi hayo. Mwanangu nampenda, lakini kwa hali hii ambaye anatoa maneno ya ndani anakuja kuhadisia nje, pale sina taama.
Hapana.
Nisikize nikwambie shehe, nimekuelewa, umeelewa eh?
Naam.
Nitayafanyia kazi.
Sawa.
Ehe. Na kuheshimu sana. Angekuwepo kama mtu mwingine nisingemheshimu. Haki ya Mungu na njia hii saizi. Halo.
Ah, shehe wangu. Basi mimi nashukuru baba kunielewa bana. Sawa, nisikupotezee muda wako.
Haina tatizo.
Sawa. Mimi nafika darasani hapo kidogo kisomo cha jioni hiki.
Ah, inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu.
Ah, inshallah.
Ah. Acha nipotezea pozi lenyewe lote. Ina maana Sele anadiriki kutoa mazungumzo ya nyumbani, anaenda kuwahadisia watu wa pembeni. Eh? Ndio maana mamake anamwambia kila siku, na bado nitazidi kumwambia hii mimi sio damu yangu. Eh? Ama kweli kuna usemi unasema damu yako mwenyewe ndio inakuombea ukilema.
Allahu Akbar. Allahu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nas'aluka jannata innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Mashallah, mume wangu una sauti nzuri.
Asante sana.
Ndio maana kumbe msikitini anakupenda kiasi hichi.
Ni wajibu wangu kwa kweli mke wangu. Ni wajibu wangu. Nimetoka zangu msikitini. Nimesema hivi vitu vimekaa tu, nikasema ngoja nivivute tu. Niamue kukusaidia. Nifanye kazi za nyumbani na mimi kidogo nionyeshe jitihada zangu.
Yaani nilipotoka kwanza nje mimi nimefurahi. Yaani nimefurahi sana kwa maana ni wanaume wachache sana wanaofanya hivi unaofanya wewe hapa mume wangu.
Kweli eh?
Ndio.
Hamna, si unajua hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasaidia wake zake, si kusaidia kumenya ndizi, kufagia, kuosha vyombo, kupiga deki. Zote hizo ni sunna. Sisi tumewaoni nyinyi kwa lengo hili moja tu, mwenyewe unajua. Ndani ya mwezi huu ni vizuri sana kusaidiana.
Hata kama tukiambiwa tumepewa limbwata, kaikiwa sukalogozewa, vitu hivyo sisi tunaamua familia.
Sawa mume wangu, yaani nimefurahi. Unajua nimefurahi. Kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, mtu ukiolewa na shehe unazeeka," lakini kwangu mimi yaani imekuwa tofauti. Yaani nazidi kunawiri.
Pacha.
Yaani kwanza yaani sasa hivi hebu kana kila ninapokuwa, yaani upendo unazidi yani. Yaani nazidi kukupenda mume wangu.
Nashukuru kweli yani.
Wananijali, wananipenda, wanathamini, wananisaidia kazi kama hivi.
Najua mke wangu watu hawajui tu. Kwa sisi watu wa imani na nyinyi wanawake mnaomba dua kupata waume bora na wanaweza kufanya kazi kama hizi na walioshiba dini. Umeona eh? Lakini sasa sisi ambao tunajua dini na tunashiba dini kweli kwa kiimani, tunaweza tukafanya kazi kama hizi. Tunawaacha tuwaongee porojo zao, lakini sisi tunawasaidia wake zetu.
Kumbe naweza nikaendelea na shughuli zingine ndani. Maana hapo unaendelea kunisaidia.
Leo atakuja Bwana Bashir. Aliniambia bwana Shehe nataka kufunga, nikamwambia karibu. Hata mke wawili. Karibu. Ndio sema mama ndizi hizi zinatoshea.
Yaani hapo mume wangu, yaani kweli siku ya yaani nazidi kukupenda, yaani upendo unaongezeka, yaani unazidi kuongezeka. Yaani nazidi kukupenda mume wangu.
Ukicheka sasa vile dimples vyako.
Wewe tena mume wangu.
Allahu akbar. Da. Alhamdulillah.
Yaani nafurahi sana nikupata mume bora kama wewe.
Nashukuru.
Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya?
Nasikia kulikuwepo na darasa zuri tu, alafu kuniambia chochote kile.
Kweli shehe wangu jana umekosa sana. Umelikosa darasa zuri sana jana.
Hilo darasa lilikuwa linahusu?
Kiukweli mada ya jana ilikuwa inahusiana na wanandoa. Na katika mada ambayo imezungumzwa jana walizungumzia kipengele cha kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Wakazungumzia hukumu zake kwa yule ambaye labda amefanya makusudi au amefanya kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mada kuu jana ndio ilikuwa ndio hiyo.
Hiyo ndio ilikuwa mada kuu. Kwa ina maana kwa sababu wewe hujaoa kidogo lazima ukajisaulisha kidogo ile hata kunipitishia mimi kidogo mwenye ndoa yangu
Hapana.
Nipate mawili matatu.
Sikuwa na maana hiyo. Sema tu mambo mawili matatu kidogo ambayo yaliingiliana, lakini sio shida, sio kumbusha.
Basi sawa. Hebu nipe kidogo hayo yaliyopatikana na mimi niingize kichwani mwangu.
Kwa hiyo bana, tulichojifunza jana kwa jinsi shehe alivyotufundisha, akasema kama ikitokea labda umeingiliana na mkeo hali ya kuwa mmefunga na mchana pia wa Ramadhani, kwa bahati mbaya, basi cha kwanza pale funga yenu kwanza tayari imeshaharibika kwa ile siku. Pale inakuwa ishaharibika. Kwa hiyo itatakiwa muilipie kwa siku nyingine tena kwa siku zijazo. Ila kama ikitokea labda umefanya kwa makusudi, kwamba unajijua umefunga, alafu kama tu kusudia tu, unaona sasa, mimi naamua tu bana kwa matamanio yangu ambayo yapo ndani katika mwili wangu, ukamwingilia mkeo, pale sasa hukumu zake kwa kuwa umefanya kusudi, inatakiwa ufunge siku 60 sasa na miezi hii mfululizo.
Miwili
Haijalishi unaumwa au uko mzima, inabidi ufunge siku zinazofuatana hivi. Kama ikitokea umeacha hata siku moja, unaanza tena upya.
hapo kidogo na mimi nimepata. Nikiwa kama mwanandoa, hilo nitakuwa nimejifunza.
Sasa
Sasa ndugu yangu, je, wewe vipi kuhusu swala la ndoa? Kwa sababu na elimu ndo kama hiyo unaipata.
kikubwa shehe tuombeane dua. Kwa sababu na ndio maana Mtume akasema kwamba kama ikitokea labda kijana ushafikisha umri wa bale na hujaoa, Basi jitahidi sana kufunga hizi.
Au sio?
Kama sunna sunna za Jumatatu na Alhamisi, ujitahidi na ibada za usiku. Sasa kwa kuwa sasa hivi tupo miongoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ishakuwa ni fursa kwangu pia kuendeleza, lakini naweka hadhima ndani ya moyo wangu, basi Mwenyezi Mungu anijalie wepesi na mimi niweze kufanya nusura ya ndoa.
Mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah ajalie kabla mwezi haujaisha upate nusura.
Basi inshallah. Kwa neema zake atajalia shehe.
Salimia hata kwa mkono.
Shika baba.
Baba vipi?
Fresh.
Mama mako nimempigia muda mrefu. Ndio unakuja saa hizi, vipi ulikuwa huko nyumbani?
Ah, nilikuwa kwenye mishemishe zangu tu ndio sasa hivi nimerudi.
Shika basi. Hiyo futari. Kuna na mboga za majani huko, kuna vitunguu maana viliisha. Pelekea afanye fast. Sasa bado upeleke nyumbani, yani unakaa chini.
Baba, unaona kabisa Ramadhani inaishia. Alafu sijaona ratiba zozote za kusunguza sikukuu. Inakuwaje?
Wewe sema umepagawa kweli. Yaani mimi nikununulie nguo za sikukuu.
Sasa kumbe ninunulie nani? Wakati ndo babangu.
Okay. Kumbe unajua mimi ndo baba yako. Tatizo lolote likitokea lazima uniambie mimi. Yule Bushiri ulivyoenda kumwambia kama mimi wewe sikutunzi, mimi nakunyanyapaa, kila kitu wewe unachofanya na unaambiwa wewe, mimi siambiwe. Yule kama nani una udugu naye?
Sasa baba, ndio sina ndugu naye. Ila anachofanya uongo. Vitu vionekane hapa mtaani.
Hata kama vimeonekana mtaani, lakini wewe sio kutoa maneno yangu pembeni. Yule uliomuelezea mimi na udugu naye yupo kwenye upande gani, wa mama yako au wa kwa babako? Sina udugu naye. Kwa nini maneno yangu maneno uende kumwambia yule? Yule kama nani?
Sawa, tuachane na hilo. Sasa hiyo nguo sikukuu na kwa.
Nikamwambia yeye Bushiri ndo akununulia nguo za sikukuu.
Sasa baba, sikia nikwambie. Sasa hutaki kuninunulia nguo za sikukuu? Basi lazima nikamwambie mama kuhusu natoka na Kendi.
Wewe alikwambia habari hizo nani kama mimi natoka na Kendi?
Wewe sasa hutaki kuninunulia nguo za sikukuu? Unaniambia nikaninunulie Bashiru? Basi sawa, usinunue.
Alafu sikiza nikwambie mwanangu.
Niache. Uniambie nini?
Nisikize nikwambie.
Sitaki uniambie nini?
Unajua wewe ndio mwanangu wa pekee. Umenielewa eh? Kuna vitu vingine vya kuzungumza mimi na wewe. Umenielewa? Unajua mwanangu, unajua mimi nakupenda sana.
Unazingua.
Hakuna, mimi sizingui. Mimi nakupenda sana. Umenielewa? Nguo ya sikukuu nakununulia. Tena siku mbili hizi hizi. Mambo haya mawili. Na kuchukua wewe tunaenda kule au nitakuletea mwenyewe. Na nguo ninaikuletea mimi lazima uipende. Au kama unataka baba, twende nikachague mwenyewe. Na kununulia nguo mwanangu. Eh? Hivyo vitu vya kawaida mwanangu, wewe ndo kidume changu.
Wewe unazingua. Mimi najua ndio kidume hilo unazingua.
Basi hayo yameisha baba.
Yaani maisha yetu, kwa nini maisha yetu yanaenda ovyo ovyo? Kwa sababu gani yaende ovyo? Wewe ndo unaendesha, wewe ndo familia na kila kitu pale. Unaanza kuniambia sasa mimi sijui watoto huko, kana watoto sana baba zao.
Ni kweli. Ni kweli mwanangu, ni kweli.
Ah.
Muona mwanangu, mimi ndo baba yako. Leo nimekosa, umenielewa eh? Mimi nakununulia nguo za sikukuu mwanangu. Hata usijali wani.
Kweli?
Hey, yani bora nikose mimi na mama yako. Umeona eh? Kuliko sio wewe. Lakini nilivyopanga mimi, yani nijinunulie mimi, nimnunulie na mama yako. Wewe ujue pa kutafuta hiyo nguo ya sikukuu. Lakini kwa sasa hivi mwanangu
Kweli?
Sele, mwanangu nakupenda sana.
Sasa sikia baba. Hizi nywele sasa mimi sinyoe.
Sasa mbona umependeza? Yaani umependeza kweli yani. Yaani hivi hivi afu leo niko nakosea kukwambia unyoe.
Basi Mungu nimpelekee mama hivi kwa sababu muda huu.
Basi sawa. Basi sasa mwanangu, usimwambie mama, umesikia?
Mimi simwambii.
Usimwambie.
Ilo kizingua.
Yaani mimi ninakuhakikishia hapa, sisi nguu, yani kuanzia leo mimi na wewe. Moja eh.
Basi ngoja mimi niwahi.
Basi sawa mwanangu. Nakupenda mwanangu Sele. Watu kazi sharibika.
Shogangu. Hey, yani hapa udugu na ubuyu umenikaba.
Ramadhani mwenzangu. Shazoea vibaya.
Ndiyo kweli. Tuje tukapata sababu.
Kwa kweli.
Sasa chochote. Nakuletea futari hii ndugu wangu.
Umejuaje kama maradhi yangu?
Mume wangu kaleta futari hiyo hapo. Sasa unajua sisi kule tuko wawili. Sisi kumaliza. Kwa nikaona hapa nimpelekee somo.
Ndugu wangu umenifaa. Asante.
Haya, maana yule bwana kaka ndo kaleta hizi mume wangu mimi. Najua tena watu wenyewe tuko wawili.
Kweli.
Kaleta ndizi kibao, sasa nikaona zisije zikaribika bure wakati ndugu wangu yupo.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
Haya.
Haya, yule mwenye nazi hajapita huko kwako. Maana mimi sijamuona hapa siku ya pili nzima.
Yule dada mwenye nazi. Na mnaye mimi.
Kafanyaje tena?
Juzi kaniletea midafu haieleweki. Ukikuna linatoka tu.
Ila na Ramadhani inaisha. Kwa baadhi ya vitu vinapotea.
Sasa hizo labda upikie mafuta mwenyewe kikirosi kindizi chako. Una
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola, na pia tutapata afya bora. Mtume wetu amesema tufunge tutapata afya. Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani. Oh, tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Ya kwenda peponi.
Ramadhani ndiyo njia
ya kwenda peponi.